Follow on Instagram, Facebook, TikTok.
Mzazi uko shambani, mzazi kwenye majukumu mengine. Kwa hiyo mwalimu amekupokea kulea mtoto huyu miaka 7, anamlea mtoto kuhakikisha mtoto anajua kuandika, kuhakikisha mtoto anajua kusoma, kuhakikisha mtoto anakuwa na maadili mema, kuhakikisha mtoto anakuwa katika uadilifu unaotukuka. Ni kazi ya mwalimu. Kwa leo hii, ndugu zangu wazazi wenzangu, kwa kweli tuwashukuru sana walimu wetu kwa kazi kubwa walioifanya kutufundishia watoto wetu. Na watoto hongereni sana kwa kuwa watiifu, kuwa na walimu. Ndugu wazazi, tumeona changamoto mbalimbali ambazo zipo katika shule yetu, na bado tuna watoto wengine wanaendelea kusoma, na hawa wanaendelea kusoma vile vile bado watakuwa chini ya walimu. Kwa hiyo miaka mingi ya watoto wanaishi na walimu. Watakapoenda sekondari form 1 kuendelea huko hadi kidato cha sita, chuo, watakuwa wanakaa na walimu, hawakai na wewe mzazi nyumbani. Kwa hiyo tuthamini sana elimu kwamba ndio njia mojawapo inaweza kufanya watoto wetu wakawa na ndoto ambazo wanatarajia kuwa nazo. Wengine wamezungumza hapa, wanahitaji kuwa madaktari, wengine wanahitaji kuwa walimu. Kwa hiyo ndoto zao zikatimilike. Kwa wazazi wenzangu, nawaombeni sana, hapa katikati tusije tukatibua ndoto za watoto wetu. Wamehitimu, mtoto naenda kumpa kazi za shamba sasa, haitapendeza sana. Sisi zamani tulikuwa tunaambiwa sasa mmeenda kuwa wana vijiji, mkashike jembe mkalime vijijini. Kwa sasa hivi sio hivyo. Kama ni jembe tulifundishwa pia shuleni, si ndio? Jumamosi tulirudi nyumbani tukasaidia wazazi kulima pia wakati fulani. Kwa sasa hivi wazazi msiende kuwafundisha watoto kwamba wakaenda kushika jembe, mkawahamasisha watoto wakaendelee kusoma. Nishukuru sana kwa kata yetu ya Vumilia kwa mpango kazi mzuri mliouratibu wa kwamba kuanzia tarehe 2 ya mwezi wa 10 watoto hawa waende sekondari kwa ajili ya kupata masomo ya ziada kwa ajili ya kujiandaa na kidato cha kwanza. Utasikia mzazi umemtorosha mtoto, umempeleka kwenda kufanya kazi mikoani. Hiyo ni kesi mbaya mbaya sana. Lakini pia kumtoa mtoto kusema kwamba akamsalimie shangazi au akamsalimie mjomba, hiyo nayo tutakuwa na mashaka nayo. Wakati wote mjomba, kwa nini asiye kumsalimu nyumbani mtoto hapo? Leo wewe mzazi unasema mtoto anaenda kumsalimu mjomba Morogoro au Dar es Salaam au Mbeya. Hapana. Na watoto mtulie, msikubaliane na wazazi wanapoanza kuwasafirisha sasa hivi kwenda kusalimia ndugu huko mikoani. Kama ni salamu, simu zipo, watapiga simu watawasalimia, si ndio eh? Maana kuna njama zinatumika sasa hivi kwamba ameenda kusalimia, alafu baadaye mtoto unakuta amesalimia huko moja kwa moja, sijui anasoma huko huko, sijui hata soma nani sekondari shule za hizi shule zetu, ameenda huko kwa mjomba wake ndio ataenda kusoma huko huko. Tutafuatilia. Tutafuatilia. Kwa hiyo tunaomba sana wazazi wenzangu, tujitahidi sana kuwatunza hawa watoto wetu.